Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Polisi mkoa wa Pwani, Januari 3 mwaka huu 2025, nilipokea taarifa kutoka kwa uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab, shule iliyopo wilaya ya Bagamoyo. Viongozi hawa walitoa taarifa ya kutengenezwa na kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwa picha mjongeo za utupu zenye maudhui machafu ya kimaadili, lakini pia ni kinyume cha sheria za nchi. Picha hizo chafu na zisizo na maadili, waliotengeneza waliunganisha picha hizo na baadhi ya majengo ya shule ya sekondari ya Baobab ili kuiaminisha jamii ya Watanzania na umma kwamba vitendo hivyo vinafanywa ndani ya shule hiyo ya Baobab. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limefanya uchunguzi wa kina wa kiweredi kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine, na limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye uchunguzi wa kitaalamu ulibaini na uliweza kumfikia na kumkuta na picha hizo pamoja na kifaa cha elektroniki ambacho kilitumika kusambazia picha hizo chafu. Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linaendelea kuwasaka watu wengine ambao bado hawajakamatwa katika mtandao huo, ambao kwa kiasi kikubwa nao pia wamehusika katika kutengeneza na kusambaza picha hizo mjongeo. Ndugu wanahabari, nyie wote ni mashuhuda, ima kwa kuona, kusikia kwamba picha hizo zimekuwa zikisambazwa kwa takribani wiki tangu ile Januari 3 zilitrendi mpaka ile Januari 10, zikionyesha majengo ya shule hiyo pamoja na picha hizo na baadhi ya wasichana walioonekana katika picha hizo wakiwa wanacheza, lakini katika mazingira ambayo katika uchunguzi wetu tulibaini kwamba hayana mahusiano na jengo husika.
Taasisi mnamo tarehe 31 tulipata taharuki kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha taarifa ambazo sio nzuri kwa shule, taarifa za wasichana ambao wanaonekana hawako kwenye mavazi ambayo yalikuwa ya kiheshima, lakini kulikuwa kuna video ambazo zilikuwa zina trendi za picha ambazo sio nzuri kwa jamii, na sisi kama taasisi tulipata taharuki kubwa, lakini tuliamua kutulia na wala hamkuona kwamba tumeenda kwenye media. Hatukwenda kwenye media kwa sababu tulikuwa tunajaribu kufanya tathmini, wale wanafunzi je, ni wa kwetu? Wanafunzi wale hatukuona kama ni wa kwetu. Kwa hiyo sisi tulifanya jitihada ya kutaarifu jeshi la polisi ili liweze kutusimamia na kufanya uchunguzi wa jambo hilo, kwani wao ndio wahusika wakuu wa mambo ya usimamizi wa uhalifu ambao unaendelea kama hivyo. Kwa sababu sisi tulikuwa hatuna ujuzi, tuliachia jeshi la polisi liweze kufanya kazi yake kwa muda. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana jeshi la polisi, kwani wao wametupambania na nina imani tutafika sehemu ambayo iliyo salama, kwamba watasafisha shule, kwamba yale mambo yaliyotokea hayakuwa ya kweli. Lakini pia kwa upande wetu kama taasisi tumeathirika sana. Tumeathirika kwanza, shule hii bila wazazi shule haipo. Wazazi ndio wanaoleta shule, watoto shule. Kwa hiyo bila wao Baobab isingeweza kusimama. Kwa hiyo wazazi walipata taharuki kubwa na tulipokea simu nyingi, maswali mengi.
Walimu waliulizwa, wakuu hapa, viongozi, nadhani simu zilikuwa za moto sana kwa kipindi kile, lakini tulijitahidi kadri tulivyoweza kuwaelewesha, kuwaelekeza wazazi kwamba tukio hilo halijatokea hapa shuleni, watoto wako majumbani na watoto hawako shuleni. Kwa hiyo tuliwaomba wawe na utulivu, lakini pia tuliwafahamisha wazazi watulie, kwa sababu tuliamini tumeripoti sehemu iliyo salama, jeshi la polisi lilikuwa linafanyia kazi.